Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imekamilisha mchezo wake dhidi ya Benin na matokeo Taifa Stars kupoteza kwa bao 1-0. Mchezo huo uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa ulioanza majira ya saa 10 jioni ni mchezo wa kufuzu fainali za kombe la dunia zitakazochezwa kule Qatar mwakani 2022. Taifa Stars ambaye yupo katika kundi J sawa na DR Congo, Benin pamoja na Madagascar, huku msimamo katika kundi hilo mpaka sasa Benin akiongoza kundi kwa alama 7, DR Congo akiwa nafasi ya pili kwa alama 5, Tanzania mwenye alama 4 nafasi ya tatu, kisha Madagascar nafasi ya 4 katika kundi akiwa hajavuna alama yoyote. Taifa Stars itakuwa kibaruani tena ugenini siku ya Jumapili katika mchezo wa marudiano dhidi ya Benin kujaribu tena bahati yake ya kufuzu, kwani katika kundi zinahitajika timu mbili pekee kusonga katika hatua inayofuata. Licha ya kupoteza mchezo, Taifa Stars wameonyesha kiwango bora sana katika dimba la Benjamin Mkapa, huku goli la Benin likifungwa dakika 71 na mshambuliaji wa Brest ya Ligi 1 nchini Ufaransa Steve Michael Mon, likiwa ni goli lake la 10 katika michezo 31 aliyocheza akiwa na timu yake ya taifa ya Benin. Katika hatua nyingine, nayo timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imeendelea kusalia katika ubora wake kule nchini Afrika ya Kusini katika michuano inayoendelea pale Port Elizabeth, Afrika ya Kusini. Hii ni mara baada ya Twiga Stars kuvuka hatua ya nusu fainali na kutinga katika hatua ya fainali kwenye michuano ya COSAFA ya wanawake inayoendelea. Twiga Stars iliingia katika hatua ya nusu fainali bila kupoteza mchezo wowote wala kuruhusu goli katika hatua ya makundi na amefuzu kuingia fainali mara baada ya kushinda kwa penalti 3-2 dhidi ya Zambia, hivyo wameingia fainali na atacheza dhidi ya Malawi. Malawi atacheza fainali na Twiga Stars mara baada ya kushinda mchezo wake wa nusu fainali dhidi ya Afrika ya Kusini kwa goli 3-2. Kwa hiyo watakutana uso kwa uso na Twiga Stars katika hatua ya fainali. Twiga Stars anayeshiriki kama mwalikwa kwenye michuano hiyo anaendelea kuonyesha maajabu ya viwango alivyonavyo katika kabumbu kwa kutoa mchezaji bora wa mchezo kila wanapotua dimbani katika michuano hiyo. Katika mchezo huo wa nusu fainali, nahodha wa kikosi cha Twiga Stars Amina Bilali ameibuka mchezaji bora wa mchezo huo akiungana na wenzake akina Stumai Mwanamisi pamoja naye Fatma Isa walioibuka wachezaji bora katika michezo ya hatua ya makundi.